Ndani ya mji wa Liverpool, mwanamke aitwaye SAVI anapokea simu ya dharura. Anatoka mbio na kuelekea hospitali. Anafika kwenye mapokezi na kujitambulisha kuwa yeye ni mke wa Bwana Nakul. Anaelekezwa ni wapi kwa kuelekea. Anaondoka kwa haraka, roho yake ikiwa juu juu. Baada ya kufika kwenye mlango wa wodi, anazuiliwa na askari kuingia. Daktari kutoka kwenye wodi anatoka na SAVI anamwelekeza kuwa mgonjwa aliye ndani ni mume wake, hivyo ni muhimu sana yeye kumwona. Daktari anaamua kumsaidia. SAVI anaingia ndani ya wodi. SAVI anamkuta mumewe Nakul akiwa amelazwa hoi kitandani. Huyu mume wake ana wiki chache tu tangu aanze kutumikia kifungo cha maisha jela. Kesi yake kubwa ni kumuua bosi wake, na ni jambo ambalo limekwamisha familia yao kiuchumi. Na sasa SAVI yuko kupigania kila namna ili kumsaidia mume wake atoke, kwa sababu kesi ni ya kusingiziwa. Leo tunamwona Nakul amelazwa ni kwa sababu ameshambuliwa vibaya na wafungwa wenzake ambao walitaka awasaidie kuficha madawa ya kulevya na yeye akakataa. Nakul anamwachia SAVI barua aliyoishika muda wote tangu anashambuliwa gerezani hadi anafikishwa hapa hospitali. Hili jambo linamuumiza sana SAVI. SAVI anatoka wodini akiwa na uchungu sana. Anaelezewa na mwanasheria wao ambao anaitwa Aisha kuwa waliomshambulia mume wake wametengwa kwenye jela maalum ya kurekebisha tabia na watakaa huko kwa mwezi mzima. Wakimaliza muda huo watarudishwa kwenye jela ya kawaida, na hilo jambo ni hatari kwa usalama wa Nakul. Baadaye tunamwona SAVI anasoma barua ambayo imeandikwa na Nakul kwenda kwa mtoto wao, yani Adi. Barua hii imemweka wazi mtoto wao kuwa yeye Nakul hataonana naye tena, ila anamwambia Adi amwahidi kujitunza na kumtunza mama yake. Pia Nakul kwenye barua anamsisitiza mtoto wao asikue kwa haraka sana, kwa kuwa anataka akue akiwa anamuona. Suala la usalama wa Nakul gerezani linamtesa sana SAVI. Kwa sasa amefikia kiasi cha kulala na kuota yale matukio ya kupigwa Nakul. Baada ya kukosa usingizi, SAVI anakutana na jirani yake aitwaye Simrit. Simrit anampa stori yake ya ushujaa wa kupambana kutoka kwenye unyanyasaji na kuwa mtu ambaye hana la kufanya. Simrit anamsisitiza SAVI kujitoa kwenye hicho kifungo. Siku inayofuata, SAVI anaenda kumtembelea Nakul gerezani. Kichwani anafikiria namna ya kumtorosha akifika huko. Anakaa kwenye foleni kusubiri kuingia. Anaona kadi anayotumia askari kufungulia milango, anaiiba. Askari anagundua kisha anapiga kengele ya hatari. Anamkamata SAVI na ile kadi. SAVI anashtuka, kumbe bado yuko kwenye foleni na hajaiba bado. SAVI anapata uoga mkubwa na kutoka nje ya gereza akiwa kwenye hali ya kupaniki. Mawazo mengi yanamwandama, kiu kubwa ni kumwona mumewe aliyesingiziwa kesi akiwa nje ya gereza. SAVI anaanza kusoma vitabu mbalimbali vya shuhuda za kutoroka gerezani. Anachimba makala mbalimbali za mtandaoni ambazo nyingi zinaongelea namna wafungwa kadhaa walivyotoroka. Kifupi, yuko kutafuta mbinu za kumtorosha mume wake. Katika kupekua pekua zake akakutana na kitabu cha moja ya watu waliofanikiwa kutoroka gerezani, Mr. Paul. Anakisoma kitabu chote, na kwenye kitabu hiki Mr. Paul anaelezea namna alivyokamatwa hadi alivyotoroka. Hiki kitabu kimebeba motisha nyingi za kuwafundisha watu namna ya kutoroka gerezani. Asubuhi inayofuata, SAVI anaamka na kumtazama mtoto wao, yanamaanisha Adi, ambaye kwa sasa amewachora wazazi wake na yeye wakiwa kwenye boti. Hii ni ndoto yake. Adi anaamka na kusalimiana na mama yake na anasema alichora ile picha kwa ajili ya kumpa baba yake, lakini wasiwasi wake mkubwa ni kutoweza kumpa kutokana na sheria kali za gerezani. SAVI anamwambia mwanake asijali, kwani baba yake anatoka hivi karibuni. Adi anafurahi sana sana na anapata hamu kubwa ya kumwona baba yake akiwa huru tena. Baadaye SAVI anajifanya yeye ni mwandishi wa gazeti la The Guardian. Anatafuta mawasiliano na anwani za Mr. Paul hadi anazipata, hivyo anafunga safari kuelekea huko. Anafika nyumbani kwa Bwana Paul, lakini hafunguliwi geti. Licha ya kuwepo maonyo makali mlangoni, lakini SAVI anaruka ukuta na kuingia kwenye makazi ya Mr. Paul. Anamgongea sana sana sana, lakini Mr. Paul hafungui mlango katu. SAVI anajitambulisha kuwa yeye anaitwa Tina Sharma kutokea kwenye gazeti la The Guardian na angetaka kumfanyia interview Mr. Paul, lakini Mr. Paul Tumia kila mbinu kumfukuza bila ya mafanikio, kwani Savi ni king'ang'anizi kweli kweli. Hili linamshangaza Mr. Paul. Savi anashinda nje ya nyumba ya Mr. Paul siku mzima na kulala pale pale. Kunapokucha, Mr. Paul anamwamsha Savi na kumwambia yeye hana umaarufu wowote wala ukubwa wowote ule. Sasa ni kwa nini mtu wa vyombo vya habari amemfuata kwake? Savi anasema sababu kubwa ya kumfuata ni kwa sababu yeye Savi ana shida ya kumhoji mtu kama yeye. Mr. Paul anamkaribisha Savi ndani kwake, anaanza kumhadithia namna alivyotoroka, lakini Savi anakataa na kusema ameyasoma hayo yote, amekuja kujua ambayo hayakuandikwa kwenye kitabu. Anataka kujua mbinu za kutoroka gerezani ambazo zinaweza kutumika na zikamsaidia mtu. Japo kwa kumsumbua, Mr. Paul anamwambia Savi hakuna gereza lisilowezekana kutoroka. Anatakiwa ajue taarifa muhimu za gereza, ratiba za walinzi na zaidi ya yote anahitaji ujasiri na bahati. Anamsisitiza kuwa watu wengi wanaotoroka hukamatwa ndani ya siku 3 sababu ya kuendekeza sana hisia na kuanza kuwasiliana na familia zao. Anasema yeye alipotoroka akaamua kujirudisha gerezani. Sababu kubwa alikosa sababu ya msingi ya kutoroka. Lakini sisi tunajua kuwa Savi ana sababu ya msingi, kumtorosha mumewe kipenzi. Mr. Paul anamwambia ili mtu atoroke vizuri inabidi atengeneze pasipoti feki na pia aepuke kusafiri kwa ndege na ajue wapi atakimbilia ambako Waingereza hawakuwa na koloni, hivyo inakuwa ngumu kwa wao kuwafuata na kuwakamata. Swali linabaki kwa Savi, ni njia gani atatumia kumfanya Nakul atolewe nje ya gereza ili yeye aweze kumtorosha. Mr. Paul anamwelekeza Savi ni wapi atapata passports na leseni feki. Savi anaenda huko, anakutana na muuni mmoja hivi wa kuitwa Roxy. Muuni huyu anampa maelekezo wapi kwa kwenda, ila muhimu awe na pesa. Mbali ya hayo yote, Roxy ni mtu ambaye anadili na kuuza madawa ya kulevya. Savi anafika kwenye hilo chimbo aliloelekezwa na Roxy, kisha anakutana na mtu ambaye aliambiwa anaweza kumsaidia. Yule mtu anampeleka Savi chemba. Yeye na mlinzi wake wanaanza kumshambulia Savi wakitaka kumpora pesa bila ya kumtengenezea pasipoti wala leseni. Bahati nzuri Mr. Paul anatokea akijifanya polisi. Baada ya kubishana sana na wale wahuni, Mr. Paul anafanikiwa kuwadhibiti na hatimaye anamsaidia Savi. Anamwambia inambidi atafute bastola kwa matukio kama haya. Pia Mr. Paul anaonyesha kuwa na wasiwasi na Savi kuwa hawezi kumtorosha mumewe kwa kuwa kuna wakati itambidi hata kuua, lakini Savi ana hali ya uoga. Savi naye anajiamini ataweza kwa kuwa mume wake ana hatari ya kuuawa baada ya mwezi mmoja tu. Hii ni pale baada ya wale jamaa walio kwenye jela maalum kutoka. Japo kwa mbinde, Mr. Paul anaamua kuchukua jukumu la kumsaidia Savi kupata bastola, passports feki na leseni feki. Savi anaamua kuanza kuitayarisha nyumba yake na kuiweka sokoni ili inunuliwe. Mr. Paul akiwa na muonekano tofauti anakutana na Savi kisha kumpa zile passports na leseni feki. Pia anampa bastola na kumwambia muue mbwa wake kwa kuwa mbwa huyo ana uvimbe, hivyo anateseka tu. Savi anakosa ujasiri wa kumuua mbwa. Mr. Paul anasema alikuwa anamjaribu tu, hivyo ni wazi Savi hana ujasiri hata wa kumpiga mtu risasi. Mr. Paul anapendekeza Savi asiendelee na huo mpango, kisha anaondoka zake. Savi anaendelea kupambania kupata mteja wa nyumba na pia anatafuta ramani ya jiji yenye kuonesha njia za siri. Hii yote anataka aitumie kutorokea yeye na mumewe. Siku inayofuata Mr. Paul anakuja na muonekano wa ajuza. Anaeleza sababu za kubadilisha muonekano wake ni kutotaka kamera za jiji la Liverpool kuona sura yake. Yote haya ni kuepuka kuhojiwa na polisi. Anauliza iwapo Savi amepata wazo la namna ya kumfanya Nakul atoke nje ya gereza, lakini Savi anamuonesha zile ramani za jiji na kuongelea mipango ya kutoroka kwa kutumia njia za ardhini. Mr. Paul anapinga na kumwambia hayo yote ni mawazo ya kwenye movie na sio uhalisia. Inatakiwa aje na wazo halisi na lenye kufanikiwa. Kunal akiwa gerezani anaendelea kuikumbuka familia yake. Hadi naye anaendelea kutamani kumwona baba yake akiwa huru na familia yake ikiwa pamoja tena. Usiku mmoja Savi akiwa amelala anagundua nje ya nyumba yao kuna mtu ananyata.